Kesi inayomkabili mkurugenzi wa ulinzi na usalama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Bwana Alfred Lwakatare yachukua sura mpya. Rais Barack Obama wa Marekani aanza ziara ya siku 3 Mashariki ya Kati. Na katika michezo, serikali yalizia kuendelea kwa mchakato wa uchaguzi wa viongozi ndani ya TFF.
Naam, mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, karibu katika taarifa yetu ya habari. Wasomaji wenu hii leo ni mimi Boniface Magupa ambaye nitakusomea habari za kitaifa, habari za Afrika Mashariki, pia tutaangalia habari za kimataifa. Katika biashara na uchumi tutajiunga naye Salumu Mkambala, na upande wa habari za michezo na burudani yuko hapa Saidi Kilumanga. Tunaanza na habari za kitaifa. Kesi dhidi ya mkurugenzi wa ulinzi na usalama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bwana Wilfred Lwakatare na Joseph Ludovic leo imechukua sura mpya baada ya mkurugenzi wa mashtaka DPP kuwafutia mashtaka yote na kuachiwa huru kabla ya kukamatwa tena muda mfupi baadaye na kufunguliwa mashtaka upya kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai CPA, mkurugenzi wa mashtaka anayo mamlaka kisheria ya kuyafuta au kuyaondoa mashtaka mahakamani kwa sababu ambazo ataziona yeye kuwa zinafaa. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Bwana Lwakatare ambaye ni mshtakiwa wa kwanza amesomewa makosa manne yakiwamo ya kujihusisha na kupanga matukio ya kigaidi kinyume cha sheria namba 21 ya kuzuia ugaidi ya mwaka 2002. Akisoma hati ya mashtaka mbele ya hakimu mkazi Alois Katemana, wakili wa serikali mkuu Prudence Rweyongeza amesema mnamo Disemba 28 mwaka 2012 washtakiwa hao kwa pamoja wamekula njama za kutaka kumteka nyara Dennis Msaki kinyume cha sheria ya ugaidi nchini. Kesi dhidi ya washtakiwa hao imeahirishwa hadi Aprili 3 mwaka huu ambapo mahakama itaanza kusikiliza hoja za pande zote mbili ikiwemo hatima ya dhamana kwa washtakiwa hao ambao wote wameamriwa kurudi rumande.
Tarehe 3 mwezi wa 4 ambapo ndo kesi itakuja tena, tutakuja na kuchukua hatua nyingine za kisheria kwa mujibu wa sheria inavyoelekeza. Lakini kwa wakati huo huo sisi ni jopo, tutakutana tuweze kuona kama kuna namna nyingine ya kisheria ya kudeal na haya ambayo yamejitokeza.
Mwenyekiti wa taifa wa Chadema Freeman Mbowe ambaye naye alifika mahakamani hapo akizungumza na wafuasi wa chama hicho nje ya mahakama hiyo ya hakimu mkazi Kisutu amewaomba kuwa watulivu na wavumilivu wakati mwenendo wa shauri hiyo ukiwa unaendelea mahakamani.
Kwa hiyo yanayompata mkurugenzi wetu wa ulinzi na usalama sio wa kwanza kuteswa ndani ya Chadema. Wako wengi walioteswa kwa njia mbalimbali, wako waliouawa na dola hii hii, wako ambao wako magerezani. Kwa kinachomtokea yeye sio jambo la ajabu, ni sehemu ya mtiririko wa uonevu ambao umekuwa unafanywa na dola dhidi ya vyama vya upinzani hususan Chadema.
Lwakatare na mwenzake walifikishwa kwa mara ya kwanza mahakamani hapo Machi 18 mwaka huu chini ya ulinzi mkali wa polisi na kusomewa mashtaka kama hayo yakiwemo ya ugaidi ambapo wote walikana kutenda makosa hayo na kwamba kesi hiyo iliahirishwa hadi leo ambapo mahakama iliahidi kutoa uamuzi juu ya hatima ya dhamana kwa washtakiwa hao wawili. Mimi ni Faraja Kihongole, Channel 10, Dar es Salaam.